Mtazamaji wa Azam Sports, ni siku ya kilele cha mwananchi ambayo ni siku maalum ya utambulisho wa wachezaji wapya waliosajiliwa. Nami nimefika katika eneo la Kagongwa na kuwakuta mashabiki na wanachama wa timu ya Wanajangwani The Young Africans ambao wako hapa kwa shughuli mbalimbali. Kikubwa zaidi ni kurejesha kwa jamii kwa kile wanachokipata, ambapo wameweza kutembelea kituo cha watoto yatima, lakini pia wamefika katika kituo cha afya Kagongwa kwa lengo la kuwaona wagonjwa na kuwajulia hali.
Sisi ni wanayanga tawi la Furaha Yetu Kagongwa. Tumefika hapa kwenye kituo hiki cha kulelea watoto yatima kama ambavyo wanaonekana hapa. Tumewiwa na watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tumejaliwa kidogo kuipata kwa ajili ya kuja kuwasapoti.
Lakini namshukuru Mungu nilianza na watoto watano, ila mpaka sasa nina watoto 40. Karibuni sana wanayanga, ni tukio la watu wachache, lakini pia ni tukio la wale ambao wanaguswa. Mwenyezi Mungu awajalie, karibuni tuwe pamoja. Kweli sina budi kumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu ataisogeza Yanga mbele. Mbele, mbele, mbele. Nashukuru kwa msaada walioutoa, Mwenyezi Mungu awajalie.
Jamani, mimi siku nyingi nakuwa naulizia kituo cha yatima, watoto yatima ni wapi, nilikuwa sijawahi kufika. Unaona, hapa Alan leo kaniambia, nikamwambia ngoja nitakuja. Sijajiandaa zaidi, nitakuja niwaletee chakula. Kilo 100 za mchele.
Wow.
Na mafuta nitaleta lita 10.
Wow. Utafanya kazi zako na utafeli katika hiki. Na ndio maana huyu mama mnamuona analia, analia kwa huzuni, lakini ni machozi ya furaha kwamba kwa nini Mungu ananitendea muujiza kama huu. Mimi binafsi ni kushukuru sana, umeinjilisha. Sasa asiwe huyu, tuwe wote tufanye hivi kama tulivyofanya. Ameguswa kama yeye. 200,000 kwa kipindi cha sasa sio kitu kidogo. Lakini yote haya, chanzo cha yote ni nini? Ni Yanga. Chanzo cha mazuri ni nini?
Mimi nawashukuru sana timu ya Yanga kwa kuja kutusaidia katika msaada huu walioleta. Kidogo chao hichi kwetu sisi kinatufurahisha. Kwa hiyo nawaombea mambo mema sana katika msimu huu, waweze kutoa tena ubingwa. Tunaomba sana, nashukuru, nasema amina.
Lakini katika kituo hiki cha afya ambacho tumeweza kufika na wameweza kuchangia takribani uniti 18 za damu, lakini pia tumebainishwa kwamba mahitaji ni makubwa katika eneo hili.
Tuliaona tuanzishe kitengo cha damu salama katika kituo chetu kutokana na uhitaji kuongezeka. Awali wakati tunaanza hospitali yetu tuliwekewa makadirio ya kuzalisha wamama 36 kwa mwezi, lakini mpaka sasa tunazalisha wamama wanaojifungua ni zaidi ya 200. Pasuaji kwa mwezi tunafanya zaidi ya wamama 37, na wamama wengi ambao wanapata changamoto za kuongezewa damu tumekuwa tukiongeza hapa hapa, tofauti na awali mpaka aidha tumwagize mgonjwa aende Kahama ama tuagize damu ije.
Ni jambo kubwa ambalo halijawahi kufanyika tangu Kagongwa iumbwe. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Tumeguswa kuja kuwatembelea ndugu zetu pamoja na kuchangia damu, damu ambayo itawasaidia wale ambao watakuwa wamepata matatizo. Aidha mimi naizungumza hapa nikapata shida au mwingine.
Kwamba kuelekea kilele cha mwananchi huwa tunatoa mahitaji ikiwemo vyakula kwa watu ambao wana uhitaji na kuchangia damu. Kwa hata sisi bado tunafanya yale ambayo yanafanywa na watu wa juu zaidi. Hivyo basi niwaombe hata watu wengine katika jambo hili la kijamii tuweze kuchangia damu. Unapochangia damu kama alivyosema daktari, unakuwa umeokoa maisha ya mtu mwingine ambaye hata si ndugu yako lakini ni Mtanzania mwenzio.
Nataka tuseme jambo hilo. Sisi ndio Yanga, wengine Makolo. Sasa sikiliza, tunatuma salamu zetu hizi mzisikize kwa umakini. Mwaka huu ni mwaka wetu. Nakwambia ubingwa huu mpaka 2029 30 injinia alisema. Na tunasababisha mpaka wataona unyonge.
Kutoka hapa katika kata ya Kagongwa ambako ni wanachama na mashabiki wa timu ya The Young Africans wapo kwa ajili ya kusherehekea siku ya mwananchi. Mimi naitwa Kasisi Costa wa Azam Sports.